Mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, yule ambaye huna mahali ya kukopa pesa, nyinyi mnakopa pesa kwa Fuliza, mnakopa pesa kwa Shylock. Shylock imeweka watu wengi hapa ndani ya CRB. Watu wako na simu mbili tatu kwa sababu ya mambo ya CRB. Ni kweli ama si kweli? Na ndio tunasema mwaka huu tunaweka bilioni 50 katika hazina ya kusaidia wafanyabiashara hawa wadogo wadogo waweze kukopa pesa, wainue biashara yao, kwa sababu kazi ni kazi. Mnanielewa? Hiyo ndio njia mfanyibiashara wa chini ataweka pesa kwa mfuko yake. Akipata mahali anaweza kukopa 10,000, 20,000, 100,000 kuinua biashara yake, ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba Kenya inabadilika na sote tunatembea pamoja. Watu wa Athi River, tunaelewana? Jambo la tatu, tunasema lazima tupange kilimo sawa sawa, ndio chakula ipatikane kwa bei nafuu, kwa sababu sasa bei ya chakula imepanda, bei ya unga imepanda, bei ya maziwa imepanda, bei ya mafuta imepanda, na hakuna dawa ingine mpaka tuweke pesa kwa kilimo, tusaidie mkulima aweze kuzalisha chakula kingi zaidi, ndio tupunguze gharama ya maisha, Kenya iweze kwenda mbele na tuwe na uwezo wa kuhakikisha kwamba kila Mkenya anajisimamia. Tunaelewana? Hata hawa wangwana wa scrap metal, hawa wa scrap metal hawa, si ndio? Hawa wangwana wa scrap metal wanasema kazi ni kazi, si ndio? Hakuna haja ya kufunga biashara ya watu wengine kwa sababu ya wahalifu. Kama kuna wahalifu wakabiliwe na polisi, wapelekwe wakabiliane na sheria, lakini biashara halali ya scrap metal, ya bodaboda, hiyo biashara ni biashara kama zingine, siendelee na sihalalishwe. Tunaelewana jameni? Na jambo la nne, tunasema hivi, kabla ya Disemba mwaka huu, kila mmoja wetu tutakuwa na bima ya afya ya NHIF, kila mmoja wetu, kwa sababu leo Wakenya wengi wanauza mali yao, wanauza mifugo yao, wanatumia pesa zao kugharamia mambo ya malipo hospitalini. Tumesema mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, wale ambao wanapata pesa mingi kama deputy president walipe NHIF ya juu kidogo. Wale wanapata pesa kidogo kama mama mboga wapunguziwe, walipe chini kidogo. Na wale hawana uwezo kabisa ya kulipa tutawalipia kama serikali ya Kenya, ndio kila Mkenya aweze kwenda hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote, kwa sababu itakuwa imelipwa na NHIF. Athi River tunaelewana jameni? Athi River tunaelewana? Nyinyi muko tayari tuunde hiyo serikali pamoja? Muko tayari? Mnakubali tutaunda serikali ya mahasla mwaka huu? Mnakubali? Hebu nione wale wanasema tunakubali, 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 tunakubali. Na tumesema hivi. Sawa sawa. Tumesema hivi. Boss. Tumesema hivi. Safari hii hatuwezi kukubali ile inaitwa trickle down. Ati watu wachache wanafaidika kule juu, ati mungojee huku chini, wakishafaidika ifike chini. Safari hii tunapindua na tunabadilisha model ya uchumi, tunaanza chini tukienda juu. Tunaelewana? Tunabadilisha, sio? Mnasema tubadilishe? Mnasema tubadilishe? Tuanze chini ama mnataka tungojee ile ya juu, hatujui itafika lini? Tuanze hapa chini, ndio kila kijana apata ajira kwanza hapa chini, na biashara ya mtu wa chini apate biashara kwanza hapa chini, na tuhakikishe ya kwamba chakula inapatikana mkulima akisaidiwa hapa chini, Alafu twende juu. Yaani bottom, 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 bottom. Wapi watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up. Machakos, mimi naona nyinyi mko chonjo mbaya sana. Tuko pamoja? Sasa mimi nataka niwaulize swali. Mimi nataka niwaulize swali. Si ndio? Si nyinyi mnajua mimi nashindana na ule mzee wa kitendawili? Mnajua hivyo? Mimi nauliza nyinyi, hiyo mashindano ni mashindano ya kazi ama ya urembo? Si ni mashindano ya kazi? Na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Ama mimi nikiwa deputy president, tumejenga hii reli kilomita 700. Tumeunganisha mambo ya barabara, tumejenga 10,000 kilometers. Tumeunganisha stima, imefika watu milioni 8.5. Tumejenga TTI karibu 150 Kenya mzima. Mimi nauliza nyinyi, wakati ule ninashindana na yeye alikuwa prime minister, kazi yake hapa Kenya iko wapi? Iko wapi kazi yake hapa Kenya? Kuna kazi yote mmeona imepangwa hapa Kenya? Sasa mimi nauliza nyinyi, kwa sababu nyinyi ndio kusema na nyinyi ndio kuamua. Tarehe 9 mwezi wa 8, kazi ni ya mzee wa kitendawili ama kazi ni wa kijana hasla? Eh? Hebu nione kura ya hasla hapa, nione kura ya hasla, nione kura ya hasla. Nikisema harambee tunasema Kenya kwanza. Harambee! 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 Nikisema Kenya kwanza mnasema kazi ni kazi. Kenya kwanza! Kenya kwanza! Nikisema kazi ni kazi tunasema pesa mfukoni. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Si mnajua tuko pamoja? Si mnajua Omwami Musalia Mudavadi, Bwana Earthquake mwenyewe yuko hapa. Wapi nduru ya Bwana Earthquake hapa tumsikie Bwana Earthquake anasemaje? Wapi nduru ya Musalia Mudavadi?
Haya. Athi River, hamjambo? Muko salama? Si hii ni Kenya? Kila mtu yuko hapa, sivyo? Asante sana. Mimi nilikuwa na deputy president wakati mvua ilitunyorosha hapa,